Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, the Boss Lady. Tuko hapa na TEAM ZARI, the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, pamoja na Zuchu. TEAM ZARI bwana wameweza kuona kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hasa kule kwa Mange Kimambi, kusema kwamba bwana Zuchu sasa hivi ni mtu ambaye anateseka sana kwenye mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu yupo Tanasha Donna Oketch sasa hivi bwana ndo anatoka na Diamond Platnumz, lakini pia yupo na mrembo anaitwa Rahima Haruba, naye pia anatoka na Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi mpaka sasa hivi tunavyozungumza Zuchu kaamua kumwanifollow Diamond Platnumz kutokana na matukio ambayo Diamond Platnumz anakuwa anampiga Zuchu. Kwa hiyo sasa TEAM ZARI, the Boss Lady, baada ya kuwa bwana wameona hivyo vitu vinavyoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, wamekuja hapa na kumposti Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch. So ni kama vile wanawalinganisha kwamba bwana, hivi hata ungelikuwa ni wewe umewekewa huu mtihani, Zuchu huyu hapa, Tanasha huyu hapa, anasema kwamba ungechagua nani? Kuna vitu vingine jamani sio vya kulaumu sana. Wewe ungelikuwa ni wewe ndo Diamond Platnumz, Zuchu, Tanasha, ungemchagua nani? Ungemchagua nani? Sasa comment za watu ni nyingi na kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hapa tu. Wameposti picha ya Tanasha, wakaposti picha ya Zuchu alafu akatulia. Huyu akaja akasema tu, akaweka emoji ya kufunga mdomo. Huyu akaja akasema kwamba huyo Tanasha anatumika kumuondoa Zuchu, maana inavyoelekea last say hamtaki, inavyoelekea last say hamtaki Zuchu, atatumika kama walivyomtumia Pugi. So hapa anasema kwamba last say ni yule mama Dangote, ndo anamuitaga msemaji wa mwisho kwenye familia ya Diamond Platnumz, mama kama mama. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba anatumika kumuondoa Zuchu kwenye ile familia, anatumika kumuondoa Zuchu kwa Diamond Platnumz. Ni kama ambavyo wanasema alivyotumiwa Hamisa Mobetto, wao wanamuita Pugi, alivyotumiwa Hamisa Mobetto kumuondoa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wanaamini hivyo kwamba bwana kipindi Tanasha huwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, kina Esma, kina Mama Dangote walikuwa karibu na Hamisa Mobetto, mpaka Esma akafanya juu chini akaunganisha Hamisa na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena, na Hamisa bwana ndo akatumika kama fimbo ya kumuondoa Tanasha Donna Oketch. Ni kama vile ambavyo pia ilikuwa kwa Zari Boss Lady, kwamba bwana Zari baada ya kuwa amechokwa na ile familia, Hamisa Mobetto bwana alitumika kumuondoa mpaka Diamond Platnumz akawa amezaa mtoto na Hamisa Mobetto. Yoyote ni kwa sababu tu Zari Boss Lady bwana aweze kuondoka kwenye ile familia. So huyu hapa pia anasema hata Tanasha pia anatumika kumuondoa Zuchu. Yaani ni kama vile watu hawa bwana wanakutumia, wakisha kuchoka basi wanamtumia mtu fulani kukuondoa. So wanahisi hivyo TEAM ZARI. Mimi jamani naleta kama yalivyo, siongezi wala sipunguzi. Huyu akaja akasema kwamba mwenzangu wewe acha tu, wacha tu tuenjoy sie. Anasema hii sinema ila domo kuoa bado sana. So hapa anasema kwamba wacha tu sisi tuendelee kuenjoy hii sinema, lakini Diamond Platnumz swala zima la kuoa bado sana. Yaani Simba la Masimba kuoa bado sana, bado mno. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba atakayeolewa awe mvumilivu sana na awe mtu wa kuitikia vile wao wanataka. Anasema last say yupo kwa Diamond Platnumz 24/7. Funguo za nyumba na vyumba vyote anavyo yeye mama. Huyu akaja akasema tena kahamia kabisa hapo Mbezi. So hapa anasema kwamba atakayeolewa na Diamond Platnumz bwana inatakiwa avumilie na awe mvumilivu na aitikie kila kitu ambacho anakuwa anaambiwa. Yeye ni kusema yes.
na sio kukataa. Akikataa tu maana yake anatafutwa mtu wa kumtoa. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba atakayeolewa awe mvumilivu, avumilie kweli kweli, na awe ni mtu wa kuitikia kila kitu ndio. Unaona bwana, kwa sababu akikataa tu tayari kashachangana na mwaka. Huyu akaja akasema kwamba what is going on? Yakaja akasema kwamba sharing one tango. Yakaja akasema kwamba Tanasha cannot do without Diamond Platnumz. Anasema her music career is dead. Yakaja akasema pia kwamba nasikia huko mambo ni bam bam. Yakaja akasema kwamba hehehe Kenya ni brain. Yakaja akasema kwamba na kujishaua kote, kumbe hata Wakenya ni hamnazo kabisa, ila sijasema wote, msije kunivaa kama nono. Anasema yani Tanasha Donna Oketch nilikuwa namuona wa maana, kumbe naye ni andazi lisilokuwa na sukari. So yeah, huyu hapa anasema alikuwa anamuona Tanasha Donna Oketch ni mtu wa maana. Alikuwa anamuona Tanasha Donna Oketch ni mtu fulani hivi wa maana sana. Lakini kumbe ni hamnazo. Na hamnazo hizi ni kwa sababu gani? Kwa sababu karudiana na Diamond Platnumz. Jamani, yani mtu kurudiana na mpenzi wake anakuwa ni hamnazo kweli? Kweli kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba njaa inasumbua ndugu yangu, njaa. Huyu akaja akasema pia kwamba oh my god, so Tanasha Donna Oketch is sharing tango with Zuchu. Anasema kwamba and earlier from main chick to side chick. Kweli. Anasema kwamba du, hii I say inaboa. Kwa sababu kwamba jamani, jana walikuwa wote Masaki. Nahisi huyu Mkenya kapangiwa apartment Masaki, ila da Zarina mama lao I say. Kwa sababu kwamba ndio kapangiwa apartment hapo Masaki. Akaja akasema kuna nini jamani, mtujuze. Kwa sababu kwamba what is going on? Kwa sababu kwamba kama pwagu na pwaguzi. Kwa sababu kwamba pipa na funiko, main chick kawa mchepuko. Yakaja akasema kwamba hajafata makalio amekifata kifua. Kwa sababu kwamba tunataka umbea bwana. Yakaja akasema pia kwamba ambao umpo kwa app ya Mange mtupe ubuyu, kuna nini kinaendelea?